Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ndio tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatenda kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tanasha Donna Oketch. Tanasha bana bado yuko ndani ya jiji la Dar es Salaam, bado anaenjoy maisha kabisa, bado yuko zake huku Bongo anakula bata kama lote. Toka alipokuja siku ya juzi, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, lakini mpaka leo hii bado yupo. Ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram akionyesha bado anaenjoy maisha, anakula bata hapa hapa Tanzania. Lakini pia ameweza kuonekana akiwa na Noel. Tanasha pamoja na Noel ni marafiki sana. Noel huyu ambaye ni mtu ambaye huwa anamvalisha Diamond, designer wa Diamond, vitu kama hivyo. Ni marafiki sana, marafiki sana. Urafiki wao haujawahi kuisha. Siku zote bado wanaendelea kuwasiliana, wanaendelea kupiga stori mbili tatu na maisha yanaendelea kama kawaida. Kikweli wako poa sana. Na Tanasha pia Bongo Bongo huwa anapapenda sana kwa sababu kuna kipindi fulani nakumbuka aliwahi kusema kwamba Tanzania amemisi chakula cha Bongo, ugali, vitu kama hivyo amemisi sana, kwamba Tanzania kuna vyakula ambavyo kiukweli havichoshi. Alisifia kwa huwa anapapenda sana. Kwa alipopata nafasi ya kuja tena Tanzania, ndio maana chap mara moja ameamua kuja kuweza kuenjoy maisha, vitu kama hivyo. Karibu sana Tanasha, tunakupenda sana na tunatamani uendelee kuwepo tu kila siku Tanzania, kwa sababu sisi tunakuhitaji sana. Tena tunatamani uwe kwenye familia ya Diamond Platnumz, uendelee kubaki bana. Unajua ukiamua wewe mrudiane na mpenzi wako Diamond, inawezekana kabisa mkarudiana na maisha mengine yakaendelea. Sema tu ndio hivyo. Bado na sila sijui, si ndio usha move on, si ndio wa Kenya huwa mrudi nyuma. Lakini all in all tunasema kwamba kila la heri katika maisha yako, mrembo wewe. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambazo Tanasha Donna Oketch kaweza kupost kwenye page yake ya Instagram, akionyesha akiwa anakula bata na kina Noel na wengine wengine tofauti tofauti. Hapo tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hizo video kuwa zimepostiwa. Kama kutoka hizo video, unaona Tanasha Donna Oketch ana enjoy maisha kama kawaida, hana stress kabisa. Watu wanasema tunamtaka NJ wetu. NJ gani? NJ yuko huko. Kama unataka NJ basi nendeni Kenya mkamuone. Tanasha anakwambia yeye yuko happy, yuko fresh kabisa, anaenjoy. Alafu hapa naona pia amewambia jamani, mfollow channel yake ya Snapchat, vitu kama hivyo. Mambo ni moto, mambo ni fire. Huyu anasema kwamba Tanasha ni mzuri jamani, huyu ni mrembo wetu sisi wa Kenya. Ni mrembo wao wa Kenya na sisi pia ni mrembo wetu, sisi tumezaa naye. Wewe wenyewe ni mrembo wenu, lakini sisi tuna mtoto naye huyu, tumezaa naye kabisa mtoto mali safi. Kwa hiyo hata sisi pia ni wa kwetu, hamna shida kabisa. Wanasema kwamba beautiful tea, my goodness. Wanasema kwamba Kenyan Kim Kardashian ndo huyu sasa. Kwamba huyu ndo Kenya Kim Kardashian, sex body kazuri kenyewe Katanasha. Anasema kwamba Azimio akiweka wimbo yako uitishe pesa.
Anasema kwamba beautiful, anasema kwamba jamani Tanasha lini unaachia ngoma? Sio tu kukaa tu kimya wala ufanye kazi tena ya mziki. Upo kimya sana. Of course Tanasha umewatelekeza mashabiki. Ni muda mrefu sana hujaachia ngoma, muda mrefu sana hujafanya kazi. Kwa hiyo inabidi kidogo mara moja moja huo unakumbuka mashabiki zako kwa sababu wamekumisi sana. Ukiona hadi mashabiki wanakulilia hivyo basi ujue wanahitaji kazi kutoka kwako, wanahitaji mziki mzuri kutoka kwako. Jitahidi basi uwe unawapa mara moja moja, sio mbaya. Unaachia hata ngoma mara moja, una stay tena kwa muda, hata unakuja unaachia hivyo, yani unafanya hivyo mara kwa mara, mara nyingi nyingi unarudia rudia. Hata kwa mwaka unatoa hata nyimbo 5 hivyo. Kwa kama Tanasha ni mrembo sana jamani, tuacheni unafiki. Tanasha hakuna wa kulingana naye. Unasema kwamba mimi nampenda tu huyu dada, ni mpole, hana makuu, ni mzuri, alafu hana makuu, hana mambo mengi. Unasema kwamba NJ jamani, mbona huwa umposti mara kwa mara? Nadhani hili swala shaki kulielezea kwamba yeye sio kwamba hapendi, ila yeye sasa anachokiamini ni kwamba inatakiwa sometimes mtoto yeye pia awe na maamuzi yake. Kwamba unaweza kuona mposti sasa hivi alafu baadaye akaja kuwa si mtu wa mitandao, akachukia hayo maisha na kusema kwamba mama, mbona ulikuwa unaniposti sana kwenye mitandao ya kijamii wakati mimi sipendi hizi mambo, ulikuwa unakosea sana mamangu. Kwa hiyo naamini kwamba anaposti mara moja moja tena kwenye matukio ambayo ni muhimu, kwenye matukio ambayo ni yani yale ya msingi ndo anamposti huyu mtoto wake, lakini sio kila siku anamposti, mara baada ya siku mbili tena anamposti. Ukiangalia hata pia Hamisa Mobetto ni hivyo hivyo, yani mtoto wake umposti ni mara moja moja sana. Atamposti leo, atakuja tena, atakaa muda mrefu, atakuja tena kumposti hivyo. Tofauti na Zari Boss Lady, yeye kidogo ni mtu wa mitandao, hata kama mtoto hapendi kupostiwa, yeye anamposti hivyo. Kila mtu ana mtindo wake wa kulea mtoto wake, kwa hiyo huwezi kumpangia wote malezi yaweze kufanana hata siku moja. Unasema kwamba jamani, kaandika mambo ya buja, mambo ya ajabu kweli kweli, hafai kwenda hewani. Huyu mwingine anasema kwamba Tanasha kwani hajarudi tu Kenya? Labda atakuwa amerudi hata leo, lakini zile video ambazo amekuposti hapo na kina Noel, alikuwa bado yuko Tanzania, alikuwa bado yuko Bongoland anaenjoy maisha. Wanasema kwamba huyu binti jamani nampenda, yupo silent kweli kweli, anaua kimya kimya, yupo kimya na mambo yake, mafu maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Unasema huyu ana tabia za wazungu, yani hanaga shobo za kijinga. Yani hapo Mwambino familia yake na macha wake wote wanatamani kumwongelea Tanasha Donna Oketch, lakini ndio hivyo ameshafungia vioo, hana time nao kabisa, yani yuko busy na mambo yake. Ndio nachompendea sana. Unasema kwamba baby nakupenda sana, sema new music lini inakuja. Sema Diamond is single, kama vipi amrudie tu. Unasema kwamba what's lie behind us. Tanasha Donna Oketch huwezi kulinganisha na mwanamke yeyote. Wewe ni mzuri sana, you are so pretty. Unasema kwamba mama Hensham NJ wetu Tanasha Donna Oketch. Unasema kwamba on form like Manchester United. Uko vizuri sana, upo kwenye form kama Manchester United baada ya siku ya jana kuchukua ubingwa wa Carabao. Unaona sasa hivi mashabiki wa Man U kelele ni nyingi kweli kweli, wanatembea vifua mbele. Man U wanakuambia imerudi, imerudi, imerudi. Of course wamepata anguko la muda mrefu sana, wameyumba kwa muda mrefu sana, but this time naona wameanza kurudi kwenye form. Wanasema kwamba I miss Mama NJ, I miss you so much. Wanasema kwamba may God make it easy for you, kama Mama NJ ketu nakupenda jamani. I really love you. Wanasema Noel naye anajipendekeza kwa Tanasha. Okay. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako pia sasa nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi kama subscribe, baadaye inatokea kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila siku. See you once you see me again. Usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo daily tunapita nazo sisi wanafamilia wa Together Online. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me. Chii.